Akifanya kama vile tu alivyofanya wakati huo. Kwa hiyo tuna matumaini makuu zaidi na msingi imara zaidi wa imani sasa kuliko waliokuwa nayo wakati huo.
Because he was just a man going around with the claim that he was sent from God and was the Son of God, and that God was vindicating His promised word of that day by him, and they had somewhat reason to doubt it.
Kwa sababu yeye alikuwa mtu tu aliyekuwa akizunguka kila mahali na dai fulani ya kwamba yeye alitumwa kutoka kwa Mungu na alikuwa mwana wa Mungu, na ya kwamba Mungu alikuwa anathibitisha neno lake la ahadi la siku hiyo kwa yeye. Nao kwa namna fulani walikuwa na sababu ya kushuku jambo hilo.
The theologians, they were, and you notice it was a pathetic thing. It was really pathetic because them theologians would have believed that if God hadn't blinded their eyes. The Bible said so.
Wanatheolojia walishuku. Nanyi mnaona lilikuwa jambo la kuhuzunisha. Ilikuwa huzuni kweli, kwa sababu hawa wanatheolojia wangaliamini jambo hilo kama Mungu hakuwa amepofusha macho yao. Biblia ilisema hivyo.
And did you know He promised that He would blind their eyes again today if they wouldn't see it?
Hivi mnajua yeye aliahidi angeyapofusha macho yao tena leo hata wasiweze kuliona?
They'd be heady, high-minded, lovers of pleasure, more than lovers of God, truce breakers, false accusers, incontinent, despisers of those that are good, having a form of godliness, but would deny the power thereof.
Wao wangekuwa wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wasiopenda mema, wenye mfano wa utauwa, lakini wangekana nguvu zake.
Just exactly a promise right back again.
Kweli ni ahadi tu iliyotimia tena.
And you can hardly but just feel sorry for people, their eyes being blinded to this day
Nawe ni vigumu kufanya lolote ila kuwasikitikia tu watu na macho yao yakipofushwa kwenye siku hii.
with the scriptures that God has promised that would come to pass right in this day, in this hour. And we're looking right at it and watching it. And then people look and shake their head and walk away, say, I don't see it.
Pamoja na maandiko ambayo Mungu ameahidi angetimia moja kwa moja katika siku hii, katika saa hii. Nasi tunaitazama moja kwa moja na kuichunguza. Halafu watu wanaangalia na kutikisha vichwa vyao na kuondoka kusema, mimi sioni jambo hilo.
It's a pathetic thing, but yet the scriptures has got to be fulfilled. It must be that way.
Ni jambo la kuhuzunisha, bali hata hivyo maandiko hayana budi kutimizwa. Haina budi kuwa hivyo.
So these disciples had been chosen of God. Did you notice Jesus told them before the foundation of the world He chose them? And they were an ordained seed of God.
Kwa hiyo wanafunzi hawa walikuwa wamechaguliwa na Mungu. Je, umeona Yesu aliwaambia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, yeye aliwachagua nao walikuwa mzao uliochaguliwa na Mungu.
That's why when the troubles come up and the people looked like had Jesus in the corner on a question, there was no question to them.
Hiyo ndio sababu wakati shida zilipotokea, nao watu waliona kama kwamba wamemweka Yesu kwenye kona kwa swali fulani, hawakuwa na tashwishi.
They couldn't understand it, but they were determined to know nothing else but Him. Thou only has the word of life. And they were determined to stay with it because they were ordained to that office.
Wasingeweza kufahamu jambo hilo, bali waliazimia kutojua chochote ila yeye. Wewe tu ndiwe uliye na neno la uzima. Nao waliazimia kudumu nalo, kwa maana wao walichaguliwa kwenye utume huo.
So is it today that men and women who are ordained to eternal life will come to eternal life.
Na ndivyo ilivyo leo, ya kwamba wanaume na wanawake waliochaguliwa kupata uzima wa milele watafikia uzima wa milele.
All the Father has given me will come to me. That's His Word, and that cannot fail. It's God's Word.
Wote alionipa Baba watakuja kwangu. Hilo ni neno lake, nalo hilo haliwezi kushindwa. Ni neno la Mungu.
And we see these disciples now that had a great meeting that day out in a great field along the side of a mountain.
Nasi tunaona hawa wanafunzi sasa waliokuwa na mkutano mzuri sana siku hiyo huko nje kwenye uwanja mkubwa karibu na mlima.
And Jesus had Told them, now you go ahead across the sea ahead of me. And he was going up into a mountain alone for prayer.
Naye Yesu alikuwa amewaambia, sasa ninyi tangulieni mvuke bahari mbele yangu mimi. Naye alikuwa anapanda mlima peke yake akapate kuomba.
And these disciples, after meeting friends, I can just imagine how they felt, because to meet friends and then have to part with friends. Just about time you get acquainted, then you have to say goodbye.
Na hawa wanafunzi baada ya kukutana na marafiki, ninaweza tu kuwazia walivyojisikia, kwa sababu kukutana na marafiki kisha iwabidi kuachana na marafiki, yapata tu wakati umefanya urafiki kisha inakubidi kusema kwa heri.
And that's always been kind of a heartache to me across the nation, around the world, has been meeting friends and then leaving them, knowing that there's many that you won't see no more until you meet them at the judgment. It's kind of a sad affair.
Na jambo hilo kwa namna fulani daima limenitatiza. Kote nchini na kote ulimwenguni nimekuwa nikikutana na marafiki kisha ninawaacha, nikijua kuna wengi ambao hatutaonana nao tena mpaka utakapokutana nao kwenye ile hukumu. Kwa namna fulani ni jambo la kuhuzunisha.
I can imagine the boat with the bow of it pushed into the bank.
Ninaweza kuwazia kile chombo huku gubeti lake limesukumwa ukingoni.
And must have been Simon Peter with the great brawny arms and shoulders that pushed the boat around and headed it out into the sea.
Na lazima ilikuwa ni Simoni Petro mwenye mikono mikubwa na mabega manene ambaye aliisukuma ile merikebu na kuielekeza baharini.
And it was all waving goodbye to those on the bank, and they're screaming, come back again and bring the Master over to see us and come have another revival. We've been so blessed today, and new friends waving.
Nao wote walikuwa wakiwapungia mikono ya kwaheri hao waliokuwa ukingoni. Nao walikuwa wakipiga makelele, karibuni tena na mumlete Bwana atutembelee, na mje tuwe na ufufuo mwingine, tumebarikiwa sana leo. Na marafiki wapya wakiwapungia mikono.
And he climbed over the rest of the disciples and sat down probably by the side of his brother Andrew and picked up the oars.
Ndipo akapanda juu ya hao wanafunzi wengine, akaketi labda karibu na ndugu yake Andrea, akachukua makasia.
The ships then were propelled by either the wind or by oars that they pulled.
Vyombo wakati huo viliendeshwa aidha kwa upepo ama makasia waliovuta.
And then maybe they'd be setting two in a boat, two on a side, and they would, or two in one seat rather, maybe 6 or 8 oarlocks.
Nao labda wangekuwa wameketi wawili wawili kwenye chombo, wawili upande mmoja, nao wange ama wawili kwenye kiti kimoja hasa, labda makasia 6 ama 8.
They would pull in time. That way they could hold the boat in its keel when the storms was on.
Wao wangeavuta taratibu, na kwa njia hiyo wangeweza kuishikilia merikebu kwenye mkuku wake tufani inapovuma.
And then the wind's blowing normally, they could hoist up a sail and sail.
Halafu pepo zikivuma kawaida, wao wangeweza kutuweka matanga na kufunga safari.
Must have been a hot afternoon from the looks of the scripture just before this event. And so it must have been real quiet, sunny, hot afternoon. The sun was setting.
Lazima ilikuwa alasiri yenye joto, tukiangalia maandiko tu kabla ya tukio hili. Na kwa hiyo lazima ilikuwa ni alasiri tulivu sana, yenye jua na joto. Jua lilikuwa linatua.
And they, as they oared and then turned loose and waved goodbye to the people, hope to see you again sometime as they moved out into the sea.
Nao walipokuwa wanavuta makasia kisha wanaachilia na kuwapungia watu mikono ya kwaheri, tunatumaini kuwaona tena siku moja, walipokuwa wanasafiri baharini.
And the sun set in the evening twilight. And then after a while the darkness set in.
Na kutua kwa jua na ukungu wa jioni. Halafu baada ya kitambo kidogo usiku ukaingia.
And they must have picked up a pretty good speed of oaring, and that's a hard job when those great heavy oars dips into the sea.
Nao lazima walishika mwendo mzuri wa makasia, Na hiyo ni kazi ngumu wakati hayo makasia mazito yanapoingia baharini.
And most all of them were fishermen and a great strong man used to the sea.
Na karibu wote walikuwa wavuvi na watu wenye nguvu mno, walizoea bahari.
And so as they expecting Jesus to get the boat and follow him on pretty soon,
Na kwa hiyo walikuwa wakimtarajia Yesu kuingia merikebuni na kuwafuata baadaye kidogo.
why, they got out there and they must have coasted just a little bit, kind of get your ship started and then let up.
Mbona wao walifika kule, nao hapana budi walivuta matanga kidogo kwa namna fulani kuifanya merikebu ishike mwendo, kisha unaachilia.
Maybe young John must have been the first one to speak up because he was the youngest of the group.
Labda kijana Yohana alikuwa wa kwanza kuzungumza, maana yeye ndiye aliyekuwa mdogo sana wa lile kundi.
And it must have been he that said, I'm getting just a little bit tired. Let's coast for a little bit. Wait a minute. We don't have to hurry. He hasn't come along yet, so we might as well wait a little while and kind of get a good breath of air.
Na lazima ilikuwa ni yeye aliyesema, mimi karibu ninachoka kidogo. Hebu tuachilie matanga kidogo. Tungojee kidogo, si lazima kuharakisha. Yeye bado hajaja. Kwa hiyo afadhali tungojee kidogo na tuvute hewa kidogo.
And as he sat there with his head down a little bit, he must have started a testimony meeting, and that's what I want to talk about.
Na alipokuwa ameketi pale akiwa ameinamisha kichwa chake kidogo, hapana shaka alianzisha mkutano wa ushuhuda, na huo ndio ninaotaka kunena habari zake.
It must have been he that raised up first and said, Brethren, no matter what the people say, and how much anyone wants to disbelieve, I'm certainly assured now after today that we're not following a faker.
Hapana budi ilikuwa ni yeye aliyeinuka kwanza na kusema, ndugu, hata watu waseme nini na ni vipi mtu yeyote anavyotaka kutokuamini, mimi nina hakika kabisa sasa baada ya leo ya kwamba sisi hatumfuati mwigaji.
We're following nothing less than God. For no man could do what he did today lest it was God.
Hatufuati mwingine ila Mungu, kwa maana hakuna mtu yeyote angaliweza kufanya alilofanya leo isipokuwa iwe alikuwa Mungu.
You know when he took those biscuits and broke them and fed that 5,000 there? That's the most amazing thing to me.
Mnajua alipochukua mikate hiyo akaivunja na kuwalisha wale 5,000 kule. Hilo ndilo jambo la kushangaza sana kwangu.
There could have been a question until today. I'm just repeating his testimony as it was. But that settled it.
Ingewezekana kuweko na swali mpaka leo hii. Sasa ninarudia tu ushuhuda wake kama ulivyokuwa. Bali hilo limetatuliwa.
So I can remember years ago I used to live down close to the Jordan.
Kasema, ninaweza kukumbuka miaka kadhaa iliyopita nilikuwa ninaishi kule chini karibu na Yordani.
I can remember as a little boy how my pretty Jewish mother used to pick me up in the afternoon and set me up on her lap and rock me out on the porch when the poppies was blooming along the side of the banks of the Jordan.
Nami naweza kukumbuka kama mvulana mdogo jinsi mama yangu mrembo wa Kiyahudi aliozoea kunichukua alasiri na kuniweka pajani mwake na kunipembeza huko sebuleni wakati maua mekundu yalipokuwa yakichanua kwenye kingo za Yordani.
And she used to look across towards the desert from whence our people was brought through this desert.
Naye alikuwa akiangalia upande wa pili wa jangwa ambapo watu wetu waliletwa kupitia jangwa hili.
She used to tell me Bible stories. One of the great stories that I remember was the Shunammite woman, and when her little boy was dead, and the prophet raised up this little boy again from the dead. That used to be a thrilling story.
Yeye alizoea kunisimulia hadithi za Biblia. Moja ya hadithi nzuri sana ninazokumbuka ilikuwa ni ile ya mwanamke Mshunami na wakati mvulana wake mdogo alipokuwa amekufa. Na nabii akamfufua mvulana huyu mdogo tena katika wafu.
Hiyo ilikuwa hadithi ya kufurahisha moyo sana.
But one of the most thrilling stories, and Mother used to tell me, she'd say, "Now, John, you're just a little boy. But I want you to remember, as you grow older, that great Jehovah brought our people up out of Egypt. And we come through that wilderness across the river there."
Bali moja ya hadithi za kufurahisha moyo, na mama alikuwa na mazoea ya kunisimulia, yeye angesema, "Sasa ewe Yohana, wewe ni mvulana mdogo tu, bali nakutaka ukumbuke wakati unapokuwa umri ya kwamba Yehova mkuu aliwapandisha watu wetu kutoka Misri, nasi tulipita katika jangwa lile ng'ambo ya ule mto pale.
All for 40 years they journeyed in that wilderness. No places to get clothes and no place to eat.
Na wote kwa miaka 40 walisafiri kule jangwani, hawana mahali pa kupata nguo na wala mahali pa kupata chakula.
And God rained bread down out of heaven every night and fed our people in that wilderness because they were in the line of duty following great Jehovah.
Basi Mungu akashusha mikate kutoka mbinguni kila usiku na kuwalisha watu wetu katika jangwani ile, kwa kuwa walikuwa kwenye wajibu wao wakimfuata Yehova mkuu.
And now someday Jehovah is going to be made flesh here on earth in the form of a man. He'll be called the Anointed One, the Messiah.
Na sasa siku moja Yehova atafanyika mwili hapa duniani katika mfano wa mtu, ataitwa aliyetiwa mafuta, Masihi.
And I remember he'd say as a little boy how that my little boy mind used to try to figure out, how did God feed all those 2.5 million people in that wilderness? How did He get all the bread?
Nami nakumbuka yeye angesema kama mvulana mdogo, jinsi ambavyo akili zangu za mvulana mdogo zilikuwa zinawazia kujaribu kuwaza hivi, Mungu aliwalishaje hawa wote watu milioni 2.5 huko jangwani? Alipataje mikate hiyo yote?
And I used to ask Mama, Mama, did he have, as Jehovah got great big bunch of ovens up there in the sky, and he'd bake all the bread and run down at night and put it out upon the ground for the people, and Jehovah's big skies are full of ovens?
Nami nilikuwa nikimuuliza mama, Mama, hivi Yehova ana majiko makubwa mno huko juu mbinguni, naye angeoka mikate yote na kukimbia usiku na kuiweka chini kwa ajili ya hao watu, na zile mbingu kubwa za Yehova zimejaa majiko?
She'd say, "No, son, you're too young to understand."
Yeye angesema, la mwanangu, wewe ni mtoto mchanga mno kuelewa.
See, Jehovah is a creator. He doesn't need ovens. He just speaks and His word is made manifest. When He speaks,
Unaona, Yehova ni muumba. Yeye hahitaji majiko. Yeye hunena tu, nalo neno lake linadhihirishwa anaponena.
He's great Jehovah. And He just spoke it. And the angels distributed it down upon the ground for the people.
Yeye ni Yehova mkuu, naye alinena tu, nao malaika wakaisambaza ardhini kwa ajili ya watu.
And today, when I seen Him stand there, did you notice that look on His face?
Na leo nilipomwona yeye amesimama pale, uliangalia uso wake ulivyoonekana?
There was no doubt in his mind. I climbed over behind the rock and watched him as he took that bread and broke it and handed over to his ministers, us, to distribute it to the people.
Hapakuwepo na shaka moyoni mwake. Nilipanda juu nyuma ya mwamba nikamwangalia akichukua mkate huo na kuuvunja na kuwapa watumishi wake, sisi kuigawanya kwa watu.
And then when he reached back to break again, that loaf was whole again.
Na basi aliponyosha mkono kuuvunja tena, mkate huo ulikuwa mzima tena.
And he'd done that hundreds of times until every one was filled and there were baskets full taken up.
Naye alifanya jambo hilo mara mia nyingi mpaka kila mtu akashiba, na kulikuwako na vikapu vilivyojaa vilivyookotwa.
I know that could have been no less than Jehovah, because he acted like Jehovah did.
Najua huyo asingekuwa mwingine ila Yehova, kwa maana alitenda kama Yehova alivyotenda.
Only Jehovah can create. And I know that that man's not a faker. There's only one creator, and that's Jehovah.
Yehova tu ndiye anayeweza kuumba. Nami najua ya kwamba mtu huyo si mdanganyifu. Kuna muumba mmoja tu, naye huyo ni Yehova.
And now of all the things that I've seen, that satisfied me.
Na sasa katika mambo yote ambayo nimeona, hilo liliniridhisha.
I want you to know now that my heart is completely surrendered, and I believe completely that he's not merely a prophet.
Nataka mjue sasa ya kwamba moyo wangu umejisalimisha kabisa, nami ninaamini kabisa ya kwamba yeye si nabii tu.
He is a prophet, but he's more than a prophet. He's nothing less than Jehovah God dwelling among us, because he created bread and he had the habits of Jehovah.
Yeye ni nabii, bali ni zaidi ya nabii. Yeye si mwingine ila Yehova Mungu akikaa kati yetu, kwa maana aliumba mikate, naye alikuwa na tabia za Yehova.
No wonder he could say, if I do not the works of my Father, then believe me not. But if I do the works of my Father and you can't believe me, believe the works. For they testify of me and tell who I am. Look like people could have seen that easy.
Si ajabu aliweza kusema, kama sitendi kazi za Baba yangu, basi msiniamini. Bali nikizitenda kazi za Baba yangu, nanyi hamwezi kuniamini mimi, aminini zile kazi, kwa maana zinanishuhudia na kuonyesha kwamba mimi ni nani. Ilionekana kana kwamba watu wangeweza kuona jambo hilo rahisi.
And John was satisfied that he was the Messiah, the one that Isaiah said, unto us a son is born, and his name shall be called Counselor, Prince of Peace, Mighty God, Everlasting Father.
Naye Yohana aliridhika ya kwamba yeye alikuwa Masihi, yule ambaye Isaya alisema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto mwanamume amezaliwa, naye ataitwa jina lake Mshauri, Mfalme wa Amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
And John was satisfied because what he had seen, the young fellow giving his testimony.
Naye Yohana aliridhika kwa sababu ya yale aliyoona, kijana huyo akitoa ushuhuda wake.
About that time, Simon Peter said, well, now, just a minute, if we're going to have a testimony meeting, I'd like to have something to say.
Yapata wakati huo, Simoni Petro akasema, vema, sasa hebu kidogo, kama tutakuwa na mkutano wa ushuhuda, ningetaka kusema kitu.
You know, I was very skeptic of the whole thing when Andrew, my brother, which tended John the prophet's revival, would testify that the Messiah was coming and he would introduce him.
Mnajua, nilishuku sana jambo hilo lote wakati ndugu yangu Andrea aliyehudhuriwa ufufuo wa nabii Yohana aliyekuwa ameshuhudia kwamba Masihi anakuja na angemjulisha yeye.
And I was a little skeptic of what Andrew would tell me because I've heard all kinds of Messiah stories and everything else.
Nami kidogo nilishuku yale Andrea angeliniambia, kwa maana nimesikia kila namna ya hadithi za Masihi na chochote kile.
But all you brethren remember my old dad. His name was Jonas, and you remember him of how that he was a very staunch believer.
Bali ninyi ndugu wote mnamkumbuka mzee baba yangu, jina lake lilikuwa Yona. Nanyi mnamkumbuka jinsi alivyokuwa mwamini mwaminifu.
How that I can remember mother and dad and all of us as we fished for a living, and we'd catch no fish, we needed bread. And how that we get down on the floor and pray to God, give us a catch today, God, that we might be able to sell our fish and pay off our debts, have food to eat.
Jinsi ninavyoweza kuwakumbuka mama na baba na sisi sote tulipokuwa tunavua samaki kupata riziki yetu, nasi tungepata samaki, tulihitaji mkate.